Kutokea kwa tukio la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwekwa ndani na jeshi la polisi, huku watu wengi pia wakiwa wanaendelea kutoa maoni yao kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akichangia kile ambacho anaona yeye kinapaswa kuweza kuchangiwa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chanzo ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimeandaa kongamano la vijana kupitia Baraza la Vijana BAVICHA ambalo lilipangwa kufanyika katika jiji la Mbeya katika viwanja vya Rwanda Nzovwe. Hapo ndipo ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa katibu mwenezi wa BAVICHA ambaye ni Twaha Mwaipaya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinapelekea kuonekana kwamba ni uvunjifu wa amani. Moja kati ya kauli ambazo alizungumza ni pamoja na kusema tunakwenda kuweka hatima ya taifa kwa uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mtaa, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo hiyo moja ya kauli ambayo iliweza kupingwa vikali na jeshi la polisi na pamoja na msajili wa vyama vya siasa. Kati ya kauli hii ambayo iliweza kuwaibua vibaya mno na kuweza kuwasababishia matatizo makubwa sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan kwa upande wa viongozi wao, na kuweza kuonekana kwamba kuna uvunjifu wa amani ambao ungetokea katika jiji la Mbeya kupitia kwa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku ambao walikuwa wametoka katika majiji na mikoa mbalimbali nchini wakiwa wanaweza kudhibitiwa ipasavyo na jeshi la polisi, wakiwekwa ulinzi na wengine wakirudishwa sehemu ambako walikuwa wametokea. Na moja kati ya viongozi ambao walikamatwa na chama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye yeye alikuwa amefika siku ya jana katika jiji la Mbeya kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa viongozi wengine ambao walikuwa wanaweza kukamatwa na jeshi la polisi. Wengine alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu John Mnyika pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, ambaye hawa walikuwa wamekamatwa mara baada ya kuweza kukamatwa kwa kiongozi wao ambaye ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Sasa watu wengi wamekuwa wakilani kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa hii leo pia nimeona ni kusomee moja kati ya maoni ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa, baada ya kile ambacho kilikuwa kinatokea, yeye ameweza kutoa maoni yake kwa upande wa Chadema. Sasa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa Agasti 12, 2024 kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu wa CCM Balozi Emmanuel Nchimbi aliyofanyika uwanja wa CCM Katoro mkoani Geita, yeye amezungumza hivi, amesema ukiangalia Mbowe anaruka na helikopta alafu anasema mwaka huu kunja ngumi, kunja ngumi tunachukua nchi. Nikimwangalia Mbowe anasema atachukua nchi, hebu angalia lineup yake. Unamuona waziri mkuu kwenye timu yake, unamuona naibu waziri mkuu kwenye timu yake, unamuona waziri wa fedha Mwigulu kwenye timu yake pale, umezungukwa na wahuni, halafu anasema atachukua nchi. Sumu hainywi na imekuja hapa kuambia wakazi wa kanda ya Ziwa kwamba achaneni na porojo na upuuzi wa Chadema, tuendelee kuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na hitilafu kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku asilimia kubwa ya kwake akiwa anasema kwamba Mbowe amekuwa akionekana akiruka na helikopta, lakini hana watu ambao wanaweza kuja kuwa waziri mkuu ama wawe ni viongozi, waziri wa fedha, waziri wa kilimo na kadhalika. Kwa hiyo Msigwa amekuwa akiendelea kupinga hivyo. Sasa kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema muoni ni wewe uliyetaka kutusaliti Chadema. Mwingine anasema CCM hakuna cha kuzungumzia, maana kila siku Mbowe amechukuliwa mke, ila anafurahi ambavyo hakujibu, na Watanzania miaka hii sio wajinga wa kusoma hivyo. Mwingine anasema yeye Msigwa ndio muhuni, kashindwa uchaguzi tu kakimbilia kwa hao watu. Mwingine anasema kwa hiyo aligundua hilo baada ya kushindwa uchaguzi. Mwingine anasema kuna cha kuongea zaidi ya Mbowe, takataka mkubwa umehama kila siku Mbowe Mbowe. Mwingine anasema tuko pamoja kwa hicho unachokiongea. Mwingine anasema hana cha kuongea zaidi ya Mbowe.
Mwingine anasema kwa hata yeye kwa muda sasa alikuwa ni muhuni tu. Mwingine anasema mzigo muache mmalizane huko huko. Mwingine anasema Msigwa bila Mbowe anahisi hawezi kukubalika Chadema. Badilika mzee, hizo sio sera za chama chako kilichokupeleka kwa ajili ya ulaji tu. Mwingine anasema jamaa ana chuki na Mbowe au amechukuliana wanawake. Mwingine anasema huyu jamaa anatia sana huruma kwa sasa. Mwingine anasema kwa kilichotokea jana Mbeya inadhihirisha Chadema ni tishio kwa nguo za kijani. Mwingine anasema muhuni ni yeye aliyenunuliwa kwa vipande vya shilingi na kuuza utu wake. Mwingine anasema ila huyu jamaa anaonekana anajitalilisha sana kwa kile ambacho anakizungumza. Mwingine anasema kwamba anatumika vizuri lakini asisahau yana mwisho hayo. Mwingine anasema Msigwa wewe mwenyewe muhuni na mroho wa madaraka ya nyamaza. Mwingine anasema hey Mbowe, Mbowe ukisha achana na Mbowe jioni Mbowe usikae kimya kama hoja za msingi huna. Mwingine anasema unabwabwaja baada ya kushindwa kuchaguliwa wenyekiti wa kanda. Mwingine anasema wewe mwenyewe unasumbuliwa na njaa tu na ikitokea la kutokea Watanzania mwanze na Msigwa. Mwingine anasema kwamba hivi huyu mtu ambaye amemkaribisha kwenye chama chetu mbona kila siku anamtaja Mbowe tu? Ana msaada gani kwenye chama chetu? Amos Makalla, kuna mambo mengine ya kuzungumzia ili kukijenga chama na wananchi wanataka kuona impact, sio longolongo za njaa ya Msigwa. Mwingine anasema unashindwa kutoa sera kwa wananchi wakuelewe, una kazi ya kumzungumzia tu mwenzako. Ni aina fulani ya viongozi wa ajabu, huna sera mpya kila siku kutuambia hayo mambo. Mwingine anasema nilikuwa sijui kuwa na yeye ni miongoni mwa wahuni waliokuwa wamemzunguka Mbowe. Mhuni ni mhuni tu, huwa haachi uhuni mpaka afe. Hongera mhuni Msigwa kwa kuwakandia wahuni wenzako wa Chadema. Mwingine anasema unajua njaa ipo kichwani, ulikuwa wapi wewe mchungaji? Mbona wewe uliongopewa watu ukiwa mwongo uwe na kumbukumbu. Mwingine anasema wewe ndio muhuni, walikuwa ja mapema ndio maana ukapigwa chini. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza mchungaji Peter Msigwa kwa Mbowe. Watu wengi pia wamekuwa wakijaji kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea wakimzungumzia mchungaji Peter Msigwa kwa kuwa amekuwa ni moja kati ya wachungaji ambao wamekuwa kila mara wamekuwa wakimzungumzia sana Mbowe kwa kila kampeni zake ambazo zimekuwa zikifanyika. Sasa hii huenda ikawa inazungumziwa zaidi kuhusiana na kile ambacho yeye pamoja na Mbowe kilitokea. Mimi naitwa Ezekiel Mteri kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.